Yes bana, kikubwa shukran sana kwa kwamba umechukua muda wako na kusubscribe katika channel yetu. Tunasema asante kwa kwamba unaendelea kuonyesha support, na siku ya leo tumekuja kufanyia uchambuzi mechi ambayo imemalizika muda mfupi baina ya Tanzania Prison dhidi ya Simba Sports Club, mechi ambayo imempa Simba ubingwa siku ya leo. Bana, katika mechi hiyo Simba inaonekana kwamba alikabwa koo, kwani katika dakika 90 baada ya mpira kumalizika, ball possession ya Tanzanian Prison ilikuwa na asilimia 51 huku Simba Sports Club ikiwa na asilimia 49 tu. Hii inaonyesha ni jinsi gani ambavyo siku ya leo Simba amekamiwa na huenda angepigwa hata goli nyingi zaidi ya matokeo ya draw ambayo yametokea siku ya leo. Bana, katika kikosi cha Simba ambacho kimeanza, nimeona baadhi ya mashabiki walikuwa wakikitilia wasiwasi sana katika mitandao ya kijamii na zaidi walikuwa wakimuomba Mwenyezi Mungu kwa kile ambacho kinakwenda kutokea katika uwanja ambao mechi imechezwa siku ya leo. Na kiukweli baada ya mchezo tumeona Simba wamesherehekea, Simba wamefurahia sana, na baadhi ya watu kabisa kutoka katika klabu ya Simba kama Haji Manara wameandika mambo mengi sana katika mitandao ya kijamii, hasa mtandao wa Instagram kuhusiana na mechi ya leo. Bana, kwa upande wa Haji Manara siku ya leo kupitia Instagram ya akaunti yake ambayo ina wafuasi zaidi ya milioni 2,400,000 aliweza kuposti picha ambayo Simba wanasherehekea ubingwa wao siku ya leo na kuandika kwamba kuna maswali, alafu akaandika champion 2020, na baada ya hapo akaja kumtag mtu ambaye ameweza kutengeneza cover hiyo, na baada ya dakika 4 tu posti Haji Manara ilikuwa zaidi na watu 1400 ambao tayari walikuwa wamesha like, na kikosi cha Simba ambacho siku ya leo mashabiki walikitilia wasiwasi ni kama kifuatavyo. Bana, golini alisimama Aishi Manula, moja magolikipa ambao anapewa nafasi sana katika kikosi cha Simba, lakini namba 2 alisimama jamaa ambaye anafahamika kama Haruna Shamte. Gadiel Michael katika mechi iliyopita alitupwa nje, lakini siku ya leo tunaona mwalimu amemwanzisha na Erasto Nyoni alikuwa ndani, ambaye siku ya leo ndiye aliyekuwa captain na alisimama katika nafasi yake ambayo amezoea kucheza kila siku. Kennedy Juma alicheza namba 5, moja mabeki ambao wamefanya vizuri sana katika mechi ya leo, lakini kama nilivyokuambia kwa namna fulani walizidiwa Gerson Fraga. Katika mechi iliyopita Haji Manara aliweza kumposti katika ukurasa wake wa Instagram na kumwandikia maneno mazito sana ya kukisifia kiwango chake, lakini vile vile akaongezea kwa kusema huyu ndiye mchezaji ambaye klabu ya Simba ilikuwa inamhitaji. Bana, mtu mwingine ni Hassan Dilunga HD ambaye katika mechi iliyopita aliweza kutupia mabao, na katika matokeo ambayo nilikusogezea ndani ya Jimmy Jetize pia niliweza kukuelezea kila kitu. Mtu mwingine alikuwa ni jamaa ambaye anafahamika kama Mzamiru Yassin, mmoja wa wachezaji ambao pia wanafanya poa sana. Meddie Kagere siku ya leo pia ameanzishwa. Katika mchezo uliopita tuliona Kagere ameanzia benchi, Ibrahim Ajibu Migomba na siku ya leo alipewa nafasi na jamaa ambaye anafahamika kama Miraji Athumani, siku ya leo ndio ambao alianzishwa katika kikosi cha kwanza. Bana, Simba walijitahidi kwa namna fulani kuhakikisha kwamba wanafanya maajabu, lakini hadi kufikia dakika 90 walikuwa hawajafanikisha kile ambacho walitegemea kwamba wangekuja kukifanya. Na upande wa substitution kulikuwa na Ali Salim Mohamed Hussein Shabalala, naye pia siku ya leo alianzia nje. Pascal Wawa ambaye ni mmoja mabeki pia ambao anafanya vizuri tunamuona siku ya leo pia mwalimu alimwacha nje Saidi Ndemla ambaye katika mchezo uliopita alifanya vizuri sana na kusifiwa katika mtandao wa Instagram na Haji Manara. Siku ya leo pia alikuwa benchi. Clatous Chota Chama Mwamba wa Lusaka na siku ya leo alikuwa nje, na katika kikosi ambacho kilipangwa siku ya leo John Raphael Bocco pamoja na Luis Miquissone nao kwa upande wao walianzia benchi. Bana, kama nilivyokuambia Simba siku ya leo wana furaha, na kama ambavyo nimekutajia viwango vya uchezaji siku ya leo, inaonekana kwamba walikamia sana kumchezesha Ibrahimu Ajibu, ndio maana Haji Manara katika ukurasa wake wa Instagram kabla ya mechi pia aliweza komposti na akamwandikia caption ya kwamba usijipe pressure yote, Simba mwaka huu atakuwa ni bingwa. Bana, Haji Manara baada ya Ibrahimu Ajibu kufeli katika klabu ya Yanga alimchukua kwa shangwe na ni mchezaji ambaye anamkubali sana, ndio maana siku ya leo baada ya jamaa kuanzishwa inaonekana Haji Manara amefurahia sana, na hatujui kwa nini mwalimu baadhi ya wachezaji ambao ni tegemezi katika kikosi cha kwanza wametupwa nje kama Clatous Chota Chama, John Bocco pamoja na Saidi Ndemla ambaye katika mechi iliyopita tumeona alifanya mambo makubwa. CJ Pascal Wawa pamoja na Mohamed Hussein wamekuwa ni moja wa wachezaji tegemezi kabisa katika kikosi cha kwanza, lakini siku ya leo nimeona wametupwa nje. Bana, ni kwa mujibu tu wa uchambuzi katika mechi ambayo imechezwa siku ya leo baina ya Simba Sports Club dhidi ya Tanzania Prison. Mimi nachokuomba don't forget to subscribe na kubonyeza alama ya kengele. Na siku ya leo tayari Simba ameshaingia katika kusherehekea ubingwa wao wakiwa kule Mbeya. Tusubiri ya kwamba akirudi Dar es Salaam mambo yatakuwaje. Behind the MIC, behind the mic ni the one and only the super special boy ambaye nimekusogezea hili linalo trend na kuzungumziwa sana katika mitandao ya kijamii, hasa baada ya Simba kutangazwa rasmi kuwa bingwa katika msimu 2019 2020 ambako ni mara yake ya tatu kuchukua ubingwa mfululizo. Behind the MIC kama nilivyokuambia ama.